Mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapokea huduma za afya na kwa bei nafuu huenda ukaporomoka kufuatia maswali ambayo jopo maalum lililoteuliwa na waziri wa afya kuibua maswali kuhusiana na jinsi ya kukimu mradi huo. Jopo hilo linasema kwamba hazina ya kitaifa haiwezi kugharamia mahitaji mengi ambayo inakabiliwa nayo kwa sasa. Akizungumza baada ya kupokea ripoti hiyo, waziri wa afya Sicily Kariuki alisema kwamba matokeo ya ripoti hiyo yamesalia kuwa tishio kubwa kwa uzinduzi rasmi wa mpango huo kwenye kaunti 43 zilizosalia, na hivyo ipo haja ya kufanya marekebisho ili kuwezesha ufanisi wa mradi huo.
This finding, colleagues, poses a key bottleneck to the sustainability of not only the fund but UHC.
Jopo hilo linasemekana kuangazia masuala manne ikiwa ni pamoja na jinsi ya kukimu bima hiyo na uhakikishaji wa afya bora kwa wote miongoni mwa mapendekezo mengine. Ripoti hiyo inaashiria kwamba kwa sasa hazina ya kitaifa ina miradi takriban 74, jambo ambalo linasalia kuwa changamoto kwa hazina hiyo kutekeleza wajibu wake ili kufanikisha mpango huo.
Best practice, as is documented in this report by the expert, says that we need to have no more than between 1 and 3 schemes. Here we have 74, and you can begin to see now the issues of inefficiencies, particularly from an administrative point, because you have to service each one of these sets.
Kariuki akiongezea kwamba baada ya kufanya marekebisho kwenye hazina hiyo, kila mtumizi atasalia kuwa chini ya miradi mitatu tu, huku akiongezea kwamba Wakenya watapata huduma za afya kwa bei nafuu na sio bure kama ilivyo sasa chini ya mpango wa jaribio wa UHC.
Sioni vile inanisaidia juu daktari kwanza hutaiona kwa urahisi. Atakwambia ungoje, unaongojea mpaka jioni, unarudi bila matibabu.
UHC imetusaidia ku access healthcare, but haijatusaidia sana kwa upande wa matibabu.
Kinachosalia sasa ni kuona iwapo marekebisho ambayo Wizara ya Afya imeahidi kufanya yatasaidia kufanikisha mradi huo wa afya bora na nafuu kwa wote itakapozinduliwa katika kaunti zilizosalia. Gloria Milimu, K24, saa 1.